Kuchukua fursa hii kukupongeza kwa kazi nyingi unazozifanya katika majukumu yako ya kila siku. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanafunzi wa darasa la saba tulianza darasa la kwanza katika shule hii mwaka 2019 tukiwa jumla ya wanafunzi 55, wakiwa wavulana 25 na wasichana wakiwa 30. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi tuliofanikiwa kuhitimu darasa la saba mwaka huu 2025 tukiwa jumla wanafunzi 34, wavulana 17 na wasichana 17. Baadhi yetu hawakufanikiwa kuhitimu masomo katika shule yetu kutokana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na uhamisho na kushindwa kulipa ada. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio tuliyoyapata ni pamoja na kujifunza masomo yote kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la Kiswahili na dini, kulelewa katika misingi yenye maadili mema pamoja na nidhamu ya hali ya juu. Tumepewa stadi za maisha, hivyo tunajua kilimo cha mboga mboga, kufyeka, kufagia, kudeki na kupika baadhi ya vyakula tulivyojifunza katika somo la stadi za kazi. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuwashukuru walimu wote pamoja na wafanyakazi wote wasio walimu kwa muda tuliokaa nao hapa leo. Zipo changamoto ndogo ndogo ambazo kipindi chetu cha masomo tukiwa hapa shuleni. Changamoto hizo ni pamoja na upungufu wa baadhi ya miundombinu kama vile maktaba pamoja na upungufu wa maji kipindi cha kiangazi, upungufu wa vifaa vya michezo kama vile mpira, mipira ya miguu, wavu, pete, kikapu pamoja na jezi kwa kila mchezo. Ndugu mgeni rasmi, tunapokaribia kumaliza darasa la saba, tunawatakia kila la heri mwalimu mkuu pamoja na timu yake kuendelea kuwalea vyema na kuwapatia maarifa wadogo zetu wanaobaki hapa shuleni. Baba yetu Sokolo, ulitupenda, tunakupenda na tunakuomba uendelee kutuombea sisi wajukuu zako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Ni historia fupi ya shule ya St. Luka English Medium Primary School. Shule hii ilianzishwa tarehe 8 mwezi wa kwanza 2018 na kusajiliwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2020 na kupewa namba ya usajili ya EM 18298. Mmiliki wa shule hii ni The Trustees of the Catholic Diocese of Musoma, ambayo kiongozi wake mkuu ni askofu wa jimbo Katoliki la Musoma. Meneja wa shule hii ni paroko wa parokia Tarime ambaye kwa sasa ni Padre Lucas Chacha. Shule inaongozwa na shirika la Masista wa Moyo Safi wa Maria Afrika. Shule ni ya kutwa na ni ya mchanganyiko wa wavulana na wasichana. Shule hii inafuata mtaala wa elimu ya awali na msingi Tanzania. Malengo ya shule. Lengo la kwanza la shule hii ni kutoa elimu bora, pia kutoa malezi bora kwa vijana. Tatu, kufundisha maadili mema na uzalendo wa taifa letu. Na nne ni kuwapunguzia adha wazazi kupeleka watoto wao nje ya nchi kufuata elimu inayotolewa kwa lugha ya Kiingereza. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu tunaowaaga leo walianza darasa la kwanza mwaka 2019 wakiwa wanafunzi 55, wavulana wakiwa 25, wasichana 30. Kati yao hao wanaohitimu leo ni wanafunzi 34, wavulana 17 na wasichana 17. Ndugu mgeni rasmi, shule ya St. Luka inafanya vizuri kitaaluma kutokana na mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia inayosababishwa na uwepo wa viti, meza, madawati, kabati, vitabu na zana nyingine. Mbali na hayo, kuna walimu mahiri wa masomo yote shuleni pamoja na watumishi wasio walimu waliobobea katika fani zao. Hii inajidhihirisha kwa matokeo mbalimbali ya mitihani wanayofanya na shule mbalimbali ndani na nje ya halmashauri ya mji wa Tarime.
Pia na ripoti ya ukaguzi wa udhibiti ubora uliofanyika Mei 2024. Ndugu mgeni rasmi, katika kutatua changamoto ya maji shuleni, shule inavuna maji ya mvua kwa kiasi cha lita 30,000 kwa ajili ya kunywa. Pia inayo mpango wa kuchimba kisima kirefu ili wanafunzi waweze kupata stadi za maisha kwa kilimo cha mboga mboga na matunda kwa njia ya umwagiliaji, ambapo hatua za awali ya upimaji maji umekamilika. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyoainishwa, shule bado inayo changamoto ya bwalo, jiko, maktaba na vifaa vya michezo. Ili kutatua changamoto hizi, tumeanza na bwalo la chakula na jiko ambalo ujenzi wake unaendelea. Kwa siku ya leo tunakuomba wewe pamoja na jamii inayohudhuria kuchangia vifaa vya michezo ambayo ni bembea, mpira wa miguu, pete, wavu na jezi, ili wanafunzi waweze kusoma somo la michezo kwa vitendo na pia waburudike na michezo wanapokuwa nje ya madarasa. Vile vile tunakuomba kutoa vyeti kwa wahitimu wetu wa darasa la saba wa mwaka huu 2025. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba tumalizie risala yetu kwa kutakia kila la heri wewe pamoja na wote uliopatana nao. Mbarikiwe katika kuendelea kutimiza majukumu yenu ya kila siku. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki shule ya St. Luka. Imeandaliwa na uongozi wa shule St. Luka leo Agosti 14 mwaka 2025.
Hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mkurugenzi, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye kwa kweli ni kwa upendo wake na kwa uwezo wake ametuwezesha tumefika hapa. Niwashukuru sana uongozi wa shule uliotoa mwaliko kwa mgeni rasmi ambaye kwa kweli sikuwa mimi. Mimi nimemwakilisha Jackson Rioba Kangoye. Alikuwa awepo mwenyewe, lakini alipata jukumu lingine la kwenda Dodoma kushiriki mazishi ya aliyekuwa spika wa bunge ndugu yetu marehemu Ndugai. Sasa nilipomwambia kuna mwaliko wako hapa, akaniomba sana, baba, naomba uende. Tukawasiliana na wewe mkurugenzi, baadaye tukaongea na sister, nimefika shule yenu, nimeona kazi inayofanyika hapa, nitajitahidi sana kuijibu, ingawa naamini angekuwepo mwenyewe angejibu vizuri zaidi. Cha kwanza nilichokiona hapa ni elimu ambayo mnawapa watoto wetu. Mimi niwahimize muongeze nguvu zaidi elimu ya kuwajenga vijana waweze kujitegemea. Wakitoka hapa wanajua kwamba wao kama vijana wanahitajika katika taifa hili kuchangia maendeleo ya nchi hii, badala ya kuwa watoto. Yeye ameahidi atachangia vifaa vya michezo na atachangia kuimarisha shule hii iwe ni mfano wa shule bora katika wilaya hii ya Tarime kwenye michezo. Ndugu zangu, hayo ndio aliyonieleza mwenyewe ambaye alikuwa mgeni rasmi, na mengine.
Kwa majina, my name is Brian John Masiaga from St. Luka Primary School. I'm the one of the graduates between 34 pupils of St. Luka. I'm happy to graduate from this school as the infrastructure.
Feeling better to finishing my standard 7. In these St. Luka areas, there is good environment, good teachers. They are teaching very well. We are welcoming another
Simon. I'm from St. Luka English Medium Primary School. I'm so happy Standard 7 that graduating.
Bane Mane Obimbo, Shida, Se, Shi.
Naitwa Sokoro, jina la Kikuria na maana babu padre. Kwa jukumu langu hapa, mimi naitwa mkurugenzi wa shule yetu ya St. Luka Magena. Kwa kweli hii ni mahafali ya pili ya vijana wetu wa darasa la saba katika kufuzu, na kwa kweli imekuwa ni furaha kubwa, maana hao watoto ndio wa pili tangu shule ilipoanza. Kwa hivyo wameona maendeleo ya shule tangu mwanzo hadi sasa. Ni watoto ambao wamekuwa vizuri sana kimasomo, kimaadili na malezi kwa jumla, na kwa kweli nataka niwatakie kila la heri katika mtihani wao ambao unakuja mbele yao. Vile mahafali ya leo yamekuwa mazuri sana. Unaona watu walivyofika kwa wingi, wazazi, walezi pamoja na kamati ya shule na wale wote wanaohusika katika shule hii. Kwa hivyo ni furaha kubwa ukiona kwamba maendeleo hayo yanayofanyika hasa kwa ajili ya kizazi hiki kidogo cha nchi yetu waweze kupata mahali pazuri pa malezi. Unavyoangalia ndugu mwandishi, ni kwamba miundombinu bado inaendelea hatua kwa hatua, lakini lengo letu ni kwamba shule hii iwe vizuri na miundombinu ya kutosheleza ili tuweze kupata watoto wengi zaidi, nafasi nyingi zaidi kwa ajili ya maendeleo ya hasa wilaya ya Tarime. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba na jamii kwa jumla ni kwamba hii ni shule yao na waipende na wasaidie katika kukuza na kujenga hii shule, hasa masuala ya karo, kulipa karo kwa muda, na vilevile wajue kwamba hapa ni nyumbani, wakuze nyumbani, na sisi tutajitahidi tukishirikiana nao katika ujenzi wa watoto wetu. Ndio.